Kwa hiyo wapendwa wangu katika Bwana, ni kweli, unajua mara nyingi tunachukuliaga vikundi haya, yani kama kitu cha kawaida sana, sio? Mwenyekiti wa fellowship, katibu wa mama, yaani tunaona ni kawaida. Hapana, sio kawaida. Ushauri mkwe wake ili agawe majukumu, atoe majukumu huyu mtu, kwa sababu ukiwa peke yake kuna vitu vingine havitakwenda sawa, vitu vingine utachoka. Sasa ili vitu vingine visiharibike, hakikisha unaweka na wakusaidia hapa, kwa sababu Mungu hataki hasara. Kama hataki hasara, wewe unasemaje? Kuanzia asubuhi usio hata kulala hutolala basi. Hataki hasara ya aina yoyote. Uwe mwenyekiti, uwe mzee wa kanisa, uwe kwenye jumuiya, uwe kwa watoto, uwe si wapi, Mungu hataki hasara. Kwa itupe picha ya kuangalia kwa namna hiyo, kuogopa kwenye ile nafasi ambazo tumepewa. Nijue kwamba nina wajibu, yaani nijue kwamba mbingu zinanitazama kuleta badiliko mahali, mbingu zinaniangalia mimi, sio kwa habari ya mtu mwingine. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Binafsi yangu hii Danieli huwa inanipa kuwaza, kama huyu ni mfalme hataki hasara, je, Mungu? Mungu ndiye anataka hasara? Na yeye ameniambia sio wewe. Kwa hiyo hata kusema leo hii kwamba tuna mtaa wa Kisumu, sio sisi tumeamua uwepo, sio sisi, ni yeye kwa majira haya na nyakati hizi, na akasema viwepo vikundi. Kama vipo vikundi, watasimama fulani na fulani na fulani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kama sio sisi tumeamua, mimi tu huwa swali jingine huwa nakaa najiuliza. Kwa mfano Dar es Salaam ni kubwa, ina wilaya zake, ina vitongoji vyake, lakini kwa nini niko mahali niliko? Kwa nini wewe uko huku, hauko Manzese, hauko Tandika, hauko Mbezi, ukawepo hapa? Na si kwamba hapa huwezi kuhama. Unaweza ukajikuta Rita tunamsikia anaishi Kunduchi, anaishi Mbezi. Kuna kitu alikuwa ametumwa Kinyerezi, kitakapoisha tutakuta pale kuna wapangaji, huyu ushaenda kwingine. Na ndio maana huwa napenda hata kuongea na watumishi wetu hawa madhabahuni wanaohama. Usifurahie kwamba umehama. Usiende kabisa na kuomba kwamba jamani mnihamishe. Unahama umefanya kitu gani? Kuna siku moja nafikiri ndio ilikuwa mwanzo wa hicho kitu kukiona mimi kwangu binafsi. Ilikuwa ni miaka sio mwaka gani nafikiri. Mzee ameondoka hapa ndiye angenisaidia. Kuna siku moja walikuwa wanaagwa wazee wa kanisa, wakapewa vyeti. Tunakumbuka ushirikani? Aseme mimi nilipata shida ibada nzima. Unajua kuna ushahidi, yaani kwamba Lydia amefanya jambo fulani, alina ushahidi, lakini wewe ndio ulikuwepo na Biblia yako hii hapa imeandikwa. Sasa kila nikigeuka nitakuwa naangalia hiki cheti, nilikuwaga mzee wa kanisa. Kila nilikuwaga mzee wa kanisa, nilifanya nini? Kuna hiki, kumbe kuna hiki. Kazi yako wewe ni kukusanya, kukusanya, kukusanya ili lisidondoke hata moja. Kwamba nini? Mwisho wa siku mfalme asipate hasara. Lakini kama tutakuwa tunayaona na tunayasikia, yanatoka huku yanaenda huku, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, tumemaliza. Tunawaga viongozi waliopita, sasa hivi kuna wapya ndugu. Na hapa duniani tunaagana, lakini kule hakuna kuagana. Utaonyesha, utaenda na hesabu. Tutakwenda na hesabu. Ndiyo, nilikuweka wewe mwenyekiti wa kina mama, ulifanya nini? Baba, uliponipa lile kundi mama 20, kulikuwa na changamoto 1 2 3, zile nilizitatua na nikawafanya hao wakawa hivi, waliokuwa hawajaokoka wakaokoka, na wengine hawa baba nimekuja nao. Aya, pita mwanangu, umefanya kazi nzuri. Lakini sasa bwana, mimi nilimaliza miaka yangu 4 pale, nikamaliza, watu wenyewe walikuwa wanasumbua, tupa nje kule.
Yaani Mtakatifu nisaidie. Sio sifa. Mimi ni mwenyekiti, mimi ni katibu, mimi ni sifa iko kwenye kutendea kazi kwenye kile Bwana amekuweka. Sio sifa. Yaani sio sifa, watu wa Mungu. Yaani ndio maana nimetolea mfano ule wa kwanza, wewe ni mgonjwa, sindano, si vidonge, si vitu gani, ni vichungu vinaumiza, lakini kwa kuwa kuna ninachokiona kule, ninachokitarajia kule, kinanilazimu hata kama ni vichungu, ataniambia bugia, nitabugia hivyo hivyo. Kwa hiyo sio sifa kuitwa mwenyekiti, kuitwa katibu. Vumilia yote, mawe, kokoto, mvua, misumari, vumilia, kwa kuwa Bwana anajua amekuweka hapo, hayo yote yapo, vyote anavijua. Songa. Kitafuta sifa, tutakusifia hapa. Subiri yeye atakapokuja, asiyesifu watu. Hebu naomba turudie huu mstari, labda kuna watu hawakunielewa. Isaya 49. Mtakatifu tusaidie sana. Mungu anatuweka mahali kutimiza jambo. Hataki hasara kwa kitu chochote. Isaya 49. Nasoma kuanzia ule mstari wa kwanza, nasema: sikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita toka tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu ameniita jina langu. Sitaki kuzungumzia hiki, nalo ni somo jingine kwamba toka tumboni ameniita jina langu. Kwa hiyo jina langu mimi ni nani? Jina langu ni Lydia kweli? Mbingu zinatambua Lydia, zinamtambua. Ni Lydia kweli? Kama toka tumboni Mungu ameniita jina langu. Kwa hiyo ili jina la Lydia kweli nilipewa na mama yangu kule kule Mnangali kwa kina Linda kule Mdando. Ndio hilo. Oi, hapo ndipo huwa naelewa kwamba wengine watakuja wanasema, baba angalia tulitoa mpaka na mapepo kwa jina lako, si niambia toka sikuwajua. Kwa nini asiwajue? Na wakati walitoa pepo kwa jina lake, kwani tukienda huko tutalala. Ila ni kwamba mtu wa Mungu, jina la kwako ambalo mbingu zinalijua, jina la kwako sio huyu Lydia. Ni kweli wanaweza wakawa wanajua anatambulika kwa jina la Lydia, lakini siku ile hawatakuwa wanasema Lydia njoo huku. Wataita mtume, nabii, mwalimu, mwinjilisti, mkarimu, daktari. Watakuwa wanaita kwa sampuli hiyo. Wanaita, mimi sijajisikia. Hujajisikia? Kwa nini hujajisikia? Haujaniita. Wanaangalia wewe ulikuwa tumekuweka pale kwa ajili ya kutengeneza yatima, hukuwepo kwenye kutengeneza yatima, uko tu pale unaimba mastepo, unakata mastepo. Nani alikwambia uimbe wewe wakati uliwekwa pale kutengeneza? Jina lako ni mtengenezaji wa watu waliovunjika mioyo. Mbona jina lako hausomeki kwa jina lako? Toka tumboni nalikuita kwa jina lako, toka tumbo la mama. Wakati niko tumboni wanaita.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wapendwa, sio tu ishu ya kwamba tujitafakari na kujua kwa nini tuko duniani kwa sababu ya uzee wa kanisa au uongozi tuliopo. Ni muhimu sana kujua kwamba kwa nini Mungu ameniweka. Kwa nini niko duniani? Niko kwa ajili ya nini? Sio kama nimeitwa mimi kwa yaani mimi wa kupita mahospitalini kuombea wagonjwa. Mimi nipo nasubiri mtume na nabii, yani awe mbingu zitanitema. Haleluya. Kwa hiyo huko majina ya kwetu mazuri ya Violet, ya Anita, sui nani, acha tuitwe huko duniani. Lakini siku ile tasema asema mimi sikujui kwa nafasi hiyo, sikujui yani ndugu yangu sikujui. Haya. Mtakatifu tusaidie.
Haleluya. Mstari wa pili anasema, naye amenifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali, katika kivuli cha mkono wake amenistiri. Naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa katika podo lake amenificha. Akaniambia, akanifanyaje? Akaniambia, wewe u mtumishi wangu. Ni kweli wote tunaitwa watumishi, wote, yaani wote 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 sisi ni watumishi, lakini natumika wapi? Kwenye kapengele kapi ambako mbingu zinakatambua? Wote ni watumishi. Yaani hata yule uliyemwacha nyumbani kwako anafagia ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi. Yule tunayekutana naye barabarani amebebelea na makopo na manini ni mtumishi wa Mungu kabisa. Lakini unajua kipengele kipi? Sasa huyu anaambiwa, wewe u mtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitatukuzwa. Lakini nikasema. Sasa wakati Mungu akimwambia wewe ni mtumishi wangu, analeta lawama na malalamiko na manunguniko tulionayo na hata sisi wenyewe. Anasema lakini nikasema, Isaya sasa anajisemea, nimejitaabisha bure, nimetumia nguvu zangu bure bila faida, lakini hakika yangu ina Bwana na thawabu yangu ina Mungu wangu. Mstari wa 5. Na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi. Ninatumika kwenye nini? Ili niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena. Ni kweli wote tunatumika, ni watumishi, lakini mimi utumishi wangu mimi ni kuhakikisha namletea Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena. Ina maana hao walikuwa wamemwacha Mungu. Kwa hiyo kazi ya utumishi wa kwangu nilionao ni kuhakikisha watu wanamrudia Kristo. Mahubiri ya kwangu mimi nisije nikasema pokea hela, pokea gorofa, pokea ndege hiyo inakwenda. Hakuna cha pokea, ni watu geuka, tubuni na mrejee, dhambi zenu zifutwe. Haleluya. Huyu kazi yake ni kuhakikisha wamrudie. Lakini hapa mwanzo ananung'unika kama mimi na wewe, hajielewi. Haelewi kwa nini yeye yupo. Nimejitaabisha, kwani mimi peke yangu? Kwani si viongozi? Ndiyo tunalalamika, lakini kaa ukijua kwa nafasi yako wewe, Mungu hahitaji hasara hata kidogo. Na wala siku hiyo hatasema niitie viongozi wa fellowship, atasema nilikuweka Kisumbu kwenye nafasi hii, ulinizalia nini? Wala hatasema mlikuwa wangapi. Yaani hata unaanza kwanza kujieleza, unajua pale tulikuwa na mwenyekiti, mimi pale nilikuwa katibu, na pale nilipokuwa katibu, yaani yule mwenyekiti alikuwa anatuuzi kweli. Yaani sasa ilikuwa tu hayo maelezo yeye hataki. Hayo hayataki wala kuyasikia, anataka jibu moja, nimekuweka umefanya nini? Na maana amemweka Danieli miongoni mwao ili kwamba mfalme asipate hasara. Watu wa Mungu, ni kweli tunafanya vile Mungu anataka. Tunajua kwamba Mungu ametuweka kwa ajili ya nini. Tunatimiza wajibu wetu kama ambavyo Mungu anataka. Tunafanya au tunafikiri tu, yani tunaenda tu kwa mkumbo? Sisi ni viongozi wa fellowship tumesimama, viongozi wa kina mama tunasalimia, lakini baada ya hapo ninajua kweli kwamba kuna cha ziada. Ninajua kwamba kuna cha ziada ya hapo ambacho ninatakiwa kukifanya, kwamba kama Mungu umeniweka, sio tu kwamba labda mimi ni katibu, tukimaliza labda tutakuwa na vikao niandike andike tu zile notes, niandike tu yale maelezo tulikuwa na kikao na nani. Kweli hivi wewe, hebu kwanza piga tathmini. Hivi inakuingia akilini kwamba Mungu ameniweka tu kwa ajili ya kuandika? Kwani hata msiwangaita mtu yeyote ndio tuandikie hapa? Ni kweli kwamba Mungu ametuweka kwa ajili tu ya kwamba katibu, kazi yako ni kuandika, kuhakikisha tunapokaa vikao unaandika? Hilo ni kweli?
Ndio kiongozi kweli? Hapana, kuna cha zaidi. Haleluya watu wa Bwana, haleluya watu wa Bwana, haleluya, haleluya. Kuna cha ziada ambacho Mungu anakitaka. Bwana asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Yona sura ya kwanza. Kitabu cha Yona, kitabu cha Yona, kitabu cha Yona sura ya kwanza tumefika. Neno la Mungu linasema, basi neno la Bwana likamjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zao. Mstari wa 3, lakini Yona akaondoka akimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Naomba kwanza hapo kadri ninavyosoma jitafakari. Unajitafakari wewe mwenyewe. Mungu amekuweka kwenye nafasi fulani, amekupa maelekezo juu ya kundi fulani, wewe unaacha unafanya vya kwako. Kama Yona ambavyo sasa Yona anasema kwenye mstari wa 3 anasema, lakini Yona akaondoka kimbilie Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu iliyokwenda Tarshishi, inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshishi, aende pamoja nao Tarshishi ajiepushe na uso wa Bwana. Yesu akimbiwi hata popote. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa na karibu ya kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamuomba Mungu wake. Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, u nani wewe ulalaye usingizi? Amka muombe Mungu wako, labda Mungu wako atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, aya, na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Na wakapiga kura, nayo hiyo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako. Nataka huo mstari sana, ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako. Kazi yako ni kazi gani? Kazi yako ni kazi gani? Tumepatwa na haya yote tuliyoyapata ni kwa sababu yako. Kazi yako wewe ilikuwa ni kazi gani? Na wewe huu mtu wa kabila gani? Na nchi yako ni nchi ipi? Hapo kwenye huo mstari wa 8 nataka hapo kwa kipengele kwamba wewe ambaye mabaya yote yametupata, kazi yako ilikuwa kazi gani? Kwa kumbe kwenye nafasi ambayo Mungu ameniweka kuna kazi maalum ambayo natakiwa kuifanya. Nisipofanya ile kazi, na uwezo wa kusababisha hasara, si kwa ajili yangu tu mimi, kwa ajili ya watu wale wote ambao nimewekwa kwao. Hebu angalia, watu wametupa mpaka mali zao, vitu vimeharibika, wanafikiri tu kwamba labda ni uzito, kumbe uzito ni wa mtu tu mmoja ambaye amekiuka mapenzi ya Mungu, ambaye hajakaa kwenye nafasi ya Mungu. Mungu hakimbiwi kwa namna yoyote na wala hakwepi. Hakisha kuweka mahali, amekuweka kwa sababu zake, na ni lazima hilo kusudi lake litimilike. Sasa kama hao wanamuuliza, wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa ajili yako, kazi yako ni kazi gani? Sasa nimewekwa kwenye huo uongozi, kazi yangu mimi ni kazi gani? Ndio maana nimesema tafuta kujua kusudi la Mungu kwenye hiyo nafasi aliyokuweka. Nisipojua sitajua mimi kazi yangu. Ndio maana nimetolea mfano wa wazee wa kanisa. Ni kweli mtaenda huko, mtatuhesabu, mtasimama hapa, mtasujudu, mtabeba na vikapu, mtakwenda, mtamwaga fedha, mwanze kuhesabu. Lakini ukisema tu mimi nipo kwa ajili ya hiyo, umekosea. Kazi yako Kwa kiongozi mwenzangu, ni kazi gani? Ni kuitwa mwenyekiti. Mimi ni mwenyekiti wa kina mama, mimi ni katibu. Ni kweli? Ndio maana nimesema sio sifa, wapendwa. Kuna kazi, kuna kazi. Yaani kupewa nafasi ni wajibu, ni uwajibikaji.
Amen.
Ndio maana wanauliza, yani wanatafuta. Mimi nilitegemea wangeanza kuuliza, hivi wewe mabaya yametupata kwa ajili yako, wewe ni mtu wa kabila gani? Unatokea wapi kwani? Ukimekukuta nini? Una shida gani? Kwa nini walitanguliza kumuuliza kazi? Kazi yako wewe ni kazi gani ambayo mabaya haya yametupata wewe? Mungu atusaidie kwenye kipindi ambacho Mungu ametupa nafasi, tusisababishe mabaya kwa watu. Tusisababishe mabaya. Mungu atupe kujua kwamba kwa nini ametuweka. Kama ametuweka mahali, tusilete madhara, bali tuhakikishe cha Mungu kinatokea. Tunaweza kusema huu ni mtaa mchanga, ndio kwanza tunaanza. Wewe unauona katika uchanga, lakini Mungu anauona katika ukubwa. Na kama anauona katika ukubwa, anataka na wewe uone katika ukubwa. Ndio maana hata nimefika pale nikasema hili jambo nitaliongea na viongozi hao. Hivi nani aliyetuongopea na aliyeturoga kwamba kwa kuwa tu tunasema huu ni mtaa na bango la kuonyesha kwamba kuna mahali pa kusali tunatengeneza kama kijito? Nani aliyetuambia? Nani aliyetuambia kwa kuwa ni mtaa tuwezi kuweka bango kubwa likaonyesha kwamba kuna Mungu sehemu fulani anaabudiwa? Tunaweka tu kwa kitu, ni kwamba hatuna fedha. Hilo maana hata mimi naweza nikatafuta bati kuchora tu hilo tu. Aliyetuambia hivyo ni nani? Kwamba kwa kuwa ni kamtaa tutengeneze kabango kadogo unakatafuta kwa tochi, nani? Haunavyo mtu nafsini mwake. Kuona sisi tunaona udogo, tunaona kamtaa. Kwa nini hatuoni usharika mkubwa, jengo kubwa la matata hapa likitikisa? Kwa nini tunaona hivyo? Kweli yako kalioko hapo kanafanana na nini? Hako mmeweka hapo. Mwingine atapita. Wakati wenda kuna mtu alikuwa anatafuta hivi, jamani, huku nitasali wapi? Mimi ni mgeni, natafuta mahali ambapo pana kanisa. Mpaka aje kuambiwa ile bango, hujaona bango hapo. Bango linatafutwa kwa tochi. Badilika basi jamani. Aliyetuambia hivyo kwamba tuone hivyo ni nani? Kwamba kwa kuwa ni mtaa tuweke kakitu kama kisosi. Tengeneza bango kubwa, kwani tunadaiwa na nani? Tuweke tangazo kubwa lionekane, tujue kuna mtaa huku. Upo, yani upo, na wakija wanaukuta kweli. Lakini sasa tukiona kabango tunaanza kupata picha. Kweli upo, ni mtaa. Hapana. Haleluya. Haleluya. Sijatumwa kusema hayo, ila nimewapa muone. Haleluya. Haleluya. Ni kweli kama tumerogwa, hebu tafakari tu hata wewe. Ni kweli kwa kuwa ni mtaa tutengeneze ka kitu kadogo hivi? Kwa nini tusiweke bango kubwa basi linaloonekana, yani mtu unatoka huku linakupokea, yani unajua kwamba kule kuna mtaa, kuna eneo mahali pa kuabudia. So unakutana na kakitu kama vile watu walikuwa ni bahati mbaya amejikwaa hapo. Haleluya. Kazi yako ni kazi gani, mtu wa Mungu? Kazi yako wewe ni kazi gani? Mimi sitaki uangalie hiyo mistari, maneno mengine hayo, wameuliza sijui kabila gani, nchi yako ni nchi gani, sijui nini. Kwa nini kilichotangulia swali uliza wewe, mabaya haya yametupata kwa ajili yako, kazi yako ni kazi gani? Mimi najua kazi gani niliyopewa na Mungu hapa. Ninajua kwa nini Mungu amenipa kuwa mzee wa kanisa. Ninajua kwa nini Mungu amenipa nafasi ya mwenyekiti. Ninajua. Na ndio maana wakasema tupige kura. Kura itakuangukia. Yaani kura itakuangukia. Itakudondokea tu. Kwamba huu hukumu tunaoona ni kwa sababu ya uongozi wa kina fulani. Itatudondokea kura tusipokaa sawa sawa, itaangukia kura kwetu. Watasema hivi kweli tunapita kwenye hii hali kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kina fulani. Kina Tusisubiri kura ituangukie na tusisubiri vitu viharibike, tufanye sasa. Haleluya, haleluya. Kwa nafasi yoyote ambayo Mungu amekuweka, jambo liwe zuri liwe baya, unaloliona linakuhitaji kuwajibika. Amen. Yaani kama mahali nilipo ninaona kitu sio kizuri, ni kibaya, Mungu ameniweka hapo niwajibike, tukitoke kwenye sura inayoonekana kwa wakati huo kije kwenye sura nyingine ambayo Mungu anataka kuiona. Haleluya, haleluya. Kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza ule mstari wa 8 na wa 10. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza kitabu cha Yeremia mstari wa 8 mpaka wa 10 anasema, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia. Yaani unapewa mpaka na angalizo kabisa. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, na ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kwa hiyo, kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka, kiwe kitu ni kizuri, kiwe ni kibaya, kina namna yake ambayo Mungu anataka uwajibike. Kama ninaona kibaya, anasema tazama, nimekuweka hivi leo. Kazi yangu nini? Kung'oa, kuharibu. Nikisha ng'oa, nikisha haribu, mimi kazi niliyowekwa hapo ni kujenga, nipande, nihakikishe kinatokea kile kitu ambacho Mungu anataka kukiona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama ninaona mabaya, nisiishie tu mimi kunung'unika, nisiishie tu kunyosha kidole. Na ndio maana nimeuliza kwenye Yeremia alijitetea, lakini kwenye ile mstari wa 10 mpaka 12 akamuuliza unaona nini? Pia akasema naona ufito wa mbuzi. Akamwambia unaona vema, kwa sababu mimi niliangalia neno langu nipate kulitimiza. Huyo Mungu anachokiangalia, hicho unachokiona ni kweli, ni hicho hicho, sio kwamba umekosea kuona, lakini ulipoona kikupe kuwajibika, sio kunung'unika, sio kulalamika, sio kunyoshea watu wengine vidole. Ni kweli nimeona mabaya, anasema angalia, nimekuweka leo. Kama nimekuweka, sio wewe umejiweka, umewekwa ili nifanye nini? Kung'oa, kuharibu, kubomoa. Nikisha yabomoa, sio tu nikae tu, nikisha maliza kung'oa, kuharibu, nipande na kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli mahali aliponiweka nayaona mazuri. Sasa kama nayaona mazuri, nifanye nini? Inanipa nao kuwajibika. Kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana sura ya 15. Kitabu cha Yohana sura ya 15. Tasoma kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Kwa hiyo ninaona kitu chema, sio kwamba mimi nikae tu. Kazi yangu ni kusafisha, ni kusafisha, ni kupruni visije vikaingia. Ni kweli, ndio maana wakati mwingine unaweza ukasema, jamani fulani anahubiri vizuri, fulani. Usifurahie kuhubiri kwake vizuri. Kazi yako ni moja, muombee, kwa sababu magugu yanaweza yakaja yakaota Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Mpaka hapo unajisikiaje? Mpaka hapo tunasikiaje ndani mwetu? Tunasikia kuwajibika au tunasikia kukata tamaa kwamba laiti ningelijua nisingelikubali? Hakuna mahali pa kukimbilia. Unaweza ukawa sio mwenyekiti, sio nini, lakini uko kwenye familia na huko umewekwa. Kwa hiyo hakuna mahali pa kutoroka. Unaweza ukawa sio mwenyekiti, sio katibu, sio mzee wa kanisa. Kwani unaishi wapi? Mbinguni? Sio uko huku duniani? Umo huko kwenye familia yako umewekwa. Kwa hiyo hakikisha kila kitu kinazaliwa. Hebu simama kwanza kidogo. Haleluya. Haleluya. Hebu tafakari tu moyoni mwako kwa dakika chache tu hizi, yale ambayo huku ndani Roho Mtakatifu anazidi kusema na wewe. Kazi yako unaijua kweli? Ni kweli ni mwenyekiti, ni mzee wa kanisa, ni fellowship, ni watoto, sijui praise, kwa namna yoyote Mungu aliyokuona akakuweka hapo. Kazi yako unaijua? Kazi yako wewe ni kazi gani ambaye mabaya haya yametupata? Anasema sio ninyi mlionichagua, ni mimi nimewachagua, nimewaweka. Na tukae tunajua kwamba Mungu yeye hatakia hasara. Kwa kumbe miongoni mwa wale ambao Mungu amewaweka mahali ili asipate hasara ni mimi. Je, ni kweli nilikuwa naelewa kwamba Mungu ameniweka ili asipate hasara, au tu nilikuwa nasubiri miaka yangu minne iishe, tuagwe hapa mbele, tupigiwe makofi, tushikwe na mikono? Nakumbuka kuna kipindi tulikuwa viongozi na lita tukapewa na vitenge. Ay, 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 ay. Mungu tusaidie. Tafakari. Sema, tazama nimekuweka hivi leo kung'oa, kuharibu. Tunatakiwa tupande. Nimepanda nini? Toka tu Mungu umenipa nafasi. Yamkini na mimi nilikuwa yule Isaya yule aliyekuwa analalamika, nimejitaabisha bure, nimetumia nguvu zangu bila faida nini. Lakini Mungu anakuja kumwambia kwamba wewe ni mtumishi wangu, katika wewe nasubiri kutukuzwa, na wewe nimekuweka hapo unikusanyie Yakobo, uniletee Israeli tena, wakusanyike tena mbele zangu. Je, ni kweli sisi na sisi sio ya Isaya kweli? Hatujalalamika, hatujamnung'unikia Mungu kweli? Hatujasababisha hasara? Walipopiga kura hazijatuangukia kweli? Au sasa hivi turuhusu tu kwamba tupige kura? Kwa nini tumefikia hapa? Kweli kura itanidondokea? Katika jambo jema au zuri, kuna yale natakiwa kung'oa. Hivi ni kweli nimeng'oa? Okay, nilipoona mazuri si nilifurahi, nikapiga makofi, nikalala na usingizi. Ni kweli alitaka nilale pale na nishangilie tu, au alitaka nipalilie ili paendelee kuzaa sana? Na okay, na ile jambo zuri mbona limedumaa? Mbona limedumaa wakati Mungu ameniweka? Mbona sioni matokeo mazuri yakizidi? Badala naona kama vile tunasinyaa. Okay, sio tu hapa, piga picha hata kwenye familia yako. Kweli hapo ulivyo ndivyo ulivyotakiwa kuwa. Tulipoona yale mazuri tukalizika tu, tukalizika. Kumbe pale ndipo nilipokuwa natakiwa kupalilia. Ninapopalilia kama wakulima, wakati wa kupalilia ndipo huwa tunaangalia na wapi tuongeze mbolea, ni wapi tupulizie dawa wadudu wasije wakanani wakala majani, ni wapi tutengeneze tupunguzie, ili kwamba mazao yanapokuja yasipate kivuli sana. Hebu inua mkono wako mbele za Bwana. Nafikiri wewe ni shahidi tu wa maisha yako, uko ndani ya moyo wako, uko unajisemea tu kama mimi ninavyojisemesha huko ndani. Haya ninayoyasema moyoni na ndani ya moyo wangu najisikia tu na najiuliza, hivi kura ikipigwa hapa zitanidondokea ngapi? Zitanidondokea ngapi? Mabaya haya yamenipata, yamewapata watu kwa sababu yao. Huenda hata huo udumavu wa familia ya kwetu, wewe Mungu aliniweka mimi kwa sababu sikujua kazi yangu. Nilifikiri tu kwa sababu tumezaliwa watoto 9, tuko wengi, kila mtu apambane na mambo yake. Kumbe Mungu mimi tu ndiye alikuwa ananiangalia kwa habari ya kubadilisha maisha ya watu wengine, na wengine amewapa vya kwao.
Sikia neno lako linachoma kama moto, linakata kama upanga. Neno lako ni moto ulao ndani mwangu Yesu, ninausikia moto kupitia neno lako, namna unavyosema na mimi kwa lugha nyepesi sana ya kunisaidia kuvuka, ya kunisaidia kubadilika, ya kunisaidia kuwa na picha ya kwako ndani mwangu. E Yesu Baba unirehemu, Baba unisamehe. Wakipiga kura zitaniangukia nyingi, kwa sababu kuna mabaya mengi yametokea kwa sababu yangu. E Mungu wa rehema, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Umesema nitubu na kurejea, ili dhambi zangu zifutwe, zije nyakati mpya za kuburudishwa kwangu. Ninakusihi Bwana, katika jina la Yesu, unirehemu Bwana, nipe mwanzo mpya, nipe kuanza upya, nipe kujitafakari upya ulikoniweka, nipe kujua kazi yangu e Yesu, kama ulivyomwambia Isaya aliyekuwa akinung'unika, ukamwambia wewe u mtumishi wangu, katika wewe nitatukuzwa, na nimekuweka wewe unikusanyie Yakobo na Israeli wakusanyike tena mbele zangu. Yamkini na mimi umeniweka nikukusanyie kabila langu, nikukusanyie familia yangu, nikukusanyie kundi uliloniweka, ili Baba Mtakatifu watu wakurudie tena. Ninakusihi Bwana, simama na uweza wako ukaniwezeshe Jehova, nisimame kwenye nafasi ili wewe Baba usipate hasara. Hautaki hasara kwa wamama, hautaki hasara kwa vijana, hautaki hasara kwa baba, hautaki hasara kwenye huu mtaa wa Kisungu, hautaki hasara mahali ulikoniweka na mahali ninakoishi, ninakofanya kazi. Baba, Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwani haya tuliyoyasoma ni mageni machoni petu? Si mambo ya kawaida sana, si? Ni kweli, si tunakuwa tunalalamika. Si huwa tunaonyoshea wengine vidole. Yaani tunafikiri kama sisi havituhusu. Asingekuwa fulani. Yaani. Lakini ninapoyaona hayo nafanya nini? Na maana Yeremia aliambiwa, umeona vema. Umeona vema. Haleluya. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Na kwa nini huwa shetani anatuchengesha sana tusikae kwenye kusudi, tusitafute kujua kusudi na tukakaa kwenye lile kusudi? Yaani shetani anachokifanya, anahangaika na sisi sana. Yaani wale ambao wanasema tuna nia mamoja, tunapambana hapa cha Mungu kitokee, we ni mbinde, ni mbinde. Ndani ya kulitumikia kusudi la Mungu ndiko kuliko fichika baraka zetu. Na ndio maana nimesema kwamba tuchunge sana kwamba ndani ya huo muda ambao Mungu ametupa wa uongozi, ni miaka 4, ni miaka 2, labda ni jumuiya, kuna package ya kwako hapo, kuna baraka za kwako zimefungwa hapo. Shetani hafurahii uzipate. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu tunajua kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mstari wa 26. Sasa amesema zaeni mkaongezeke. Hivi kama mimi nikiingizia labda Mungu faida, si amesema, hebu turudie ule mstari wa Yohana 15 mstari wa 16. Turudie tu tusome sisi wenyewe, labda ni hiki ninachotaka kusema ndio kitaleta maana. Tujisomee wenyewe. Hatujauona? Hey, kwa Biblia hatuna. Tusome tu.
Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawatenga mwende mkazae matunda, matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Amen. Sio sisi tumemchagua Mungu, ni Mungu ametuchagua sisi. Na alipotuchagua akatuweka. Alipotuweka anataka tuzae matunda. Na sio tu tuzae matunda yapotee, yakae. Nitakapozaa matunda yakakaa, anasema ili kwamba muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Kwa hiyo kumbe, ili nipewe kile ninachomuomba Baba, ni pale nitakapokaa kwenye ile nafasi yangu aliyonipa, nikazaa matunda na matunda yenye faida yaliyokaa. Kwa hiyo na mbingu hazina namna, zitanyamaza, zitaachilia na mimi vya kwangu. Nikisema nataka mkate, unakuja mkate. Lakini sasa ndio maana shetani anajua kwamba huyu ni kweli amewekwa kwenye uongozi, lakini hapa kwenye uongozi hapa kuna baraka zake, hapa ziko baraka zake. Sasa tufanyeje ili asizipate? Tunaishia kwenye kulaumu. Miaka inaisha, kwani minne inakawia, miwili inakawia, si kesho tu. Itakapoisha una nini? Maana kama tunachomuomba Baba atupeni, sio tu tusubirie baraka za mbinguni hapa.
Amen.
Kwani alisemaje? Tumeacha vyote tumekufuata wewe, tuambizane tu mapema. Ana Najua sana, nafikiri alikuwa Chaga. Kweli hivi kuna mtu anataka anafanya kazi kiasi, anataka apoteze muda wake bure? Tueleze, maana hatujakuelewa elewa vizuri. Sisi tumeacha kule kuvua na samaki, tumeacha na tutapata nini kama tumeamua kufuata wewe? Tuambiane hapa mapema, yani tupeane mshahara mapema ili tuingie mzigoni. Anawambia mtapata mara 100 duniani na mbinguni uzima. Sasa hii ya mara 100 huku, aha, hiyo ndio hataki. Hiyo ndio itatufanya tudonyoane, tufanyeje, tuninie. Bwana yule yule, kwani yule mbona hajafanya? Kwa nini? Kwani yule asipofanya wewe ukafanya unakatika? Wewe fanya kama kwa Bwana. Moyo wako ukiwa mweupe tu, tusubirie tu wakati wa mavuno. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwenye kulisimamia kusudi ndiko kuna chakula. Yaani kwenye kulisimamia kusudi la Mungu, pale ambapo ameniweka, siwezi kulala njaa.
Amen.
Siwezi yani. Kwani Yesu wakati wanafunzi wake wanamfuata wanamwambia aende kula chakula, aliwajibu nini kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 4? Sababu Yesu aliwaachana na wanafunzi wake akaenda kukutana na yule mwanamke Msamaria. Stori za mwanamke Msamaria kuanzia mstari wa 24 kwenda Msamaria mpaka kaenda kueleza habari huko, nimeona mtu anayejua mambo yangu. Wanafunzi wanamfuata, mwisho wa siku akakutana na Yesu. Kwani njaa ikuumi, twende ule? Anasema chakula changu ndio hiki. Kwa kumbe mapenzi ya Mungu ni chakula kwako.
Amen.
Shauri la Bwana mahali alipokuweka ni chakula. Anasema chakula changu ndio hiki, niyafanye mapenzi ya Baba yangu aliyenipeleka. Kwa hiyo nikiwa kwenye eneo ambalo ni Mungu ameniweka, nisipofanya ni sawasawa na kwamba sijala. Chakula changu ndio hiki, niyafanye mapenzi. Ni kazi yangu ni hii. Ni mabaya haya yametupata kwa ajili ya nani? Huyu. Wewe mtu, kazi yako ni kazi gani? Ndio huyu anaeleza chakula changu mimi ndio hiki, niyafanye mapenzi ya Baba yangu aliyenipeleka. Kwa hiyo hajasema tu ya, sio tuyafanye, ni habari ya mambo ya Mungu. Tuko wengi ndio, sio ya tu, ni ya mi, hayana ujumla. Mambo ya kumtumikia Mungu hayana kundi. Ni kweli tumewekwa ni viongozi, lakini hapo kila mtu asukume kipande chake, tutakutanika pamoja. Kila mtu hakikisha anapalilia cha kwake, na ndio maana hata siku ya mwisho hawatasema niitieni viongozi, watakuita wewe peke yako, utasimama peke yako na maelezo mengi, watasema toka nje. Chakula changu ndio hiki, niyafanye mapenzi ya Baba yangu aliyenipeleka. Ukijua kusudi la kwa nini amekuweka na ukalitazama kwako kama chakula, kwetu huwa kuna msemo wanasema kelele ya kula huwa ni kidogo sana. Kelele ya kula ni kidogo sana. Wewe ushawahi kusikia watu wameshika na matarumbeta na maspika, jamani mje tule? Wapi? Na vijijini wengine wanarudishiaga na kamlango. Na kwa kina nani? Wao wachoyo. Haleluya.
Amen.
Wanasema kelele ya kula ni kidogo. Kuona nafasi yangu nikiitazama kama chakula, nitailinda sana na nitaipigania sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu. Na kwenye kusudi la Mungu ndiko kuna heshima yako. Sifosi watu wa kuheshimu.
Point.
Yaani usilazimishe tukujue wala tukuheshimu. Tutakuheshimu tu. Haleluya.
Amen.
Yaani tulishaonaga kuna mwingine labda muda wake wa kustaafu umefika, lakini kwa sababu tu alivyokuwa akiwajibikia ile nafasi yake, kila tukigeuka huko hatuoni anayetosha. Unaonaje baba, utusaidie walao tena miaka mingine 5 na yale mambo mengine yale tupo tunaangalia namna ya kuyaboresha. Kama sisi tunatazamaga kwa namna hiyo, je, mbingu? Kwa hiyo mbingu ikisema tumemheshimu fulani, wewe nenda Tanga, nenda Sumbawanga, nenda Suwapi, tafuta na Masizi na mkaa wote, ukitoka Tabora si wapi, Twanga, mwagie mtu huyo. Mbingu zikishafunguka zitasema huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye ndiye ninayependezwa naye. Lakini ni baada ya kukaa kwenye kusudi. Wewe usitulazimishe sisi kwani hamjaniona kwamba nipo? Tumekuona sana. Yaani tumekuona sana tu. Kwani si wewe? Lakini ile kwamba hicho unachokitafuta hakilazimishwi. Wewe kaa na Baba yangu wa mbinguni atamheshimu. Na kama nitaheshimiwa na Mungu sasa, je, Elita nenda karoke. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ndio hicho ambacho shetani anapambana nacho, kwa sababu anajua humo baraka zako zimefungashwa humo. Hivyo unashawezi kufanya kujiuliza, miaka 4 tunakuita kiongozi na mbinguni kuwa hakuna hata 1%. Yeah. Jamani, Mungu atusamee na atusaidie sana, ili kwamba tulitazame ile nafasi tulizopewa na Mungu kwa jicho la tofauti. Yaani kila mmoja ndani ya nafsi yake ajitazame kwamba ni kweli mimi ni kiongozi, lakini nimetoka kwenye ukawaida. Yaani ninatoka kuanzia leo, ninatoka kwenye ukawaida. Ile hali ya kawaida, ile kutumika kikawaida, ni ndio ni viongozi wa kina mama kikawaida. Angalia kwamba hapa ndiko kuna baraka yangu, ndiko kuna heshima yangu, ndiko kuna chakula changu. Kwa nikitazama kwa jicho hilo, sitatumika kikawaida mimi. Watasema unajipendekeza, waambie na wewe ongeza. Na wewe jipendekeze, ongeza na gia.
Amen.
Kwa sababu kama ni kujipendekeza rahisi, kwani shilingi ngapi? Na wewe si hii tujitahidi wote kujipendekeza. Ndio maana akatuambia, yani uwe mtendakazi asiye na sababu ya kutayari. Wewe ambao ujionyeshe ya kwamba umekubaliwa na Bwana, mtendakazi asiye na sababu ya kutayari. Hatujionyeshi kwamba tumekubaliwa wakati tunajua hatuna chochote tunachokifanya. Hakikisha kama wengine wamesema tutafunga Jumapili, wewe anza Jumamosi. Anza Jumamosi. Na ni kitu cha kushangaza. Hilo tu niseme tu kweli, yani hilo la kibibilia kabisa. Wewe ni kiongozi, si? Ina maana kiongozi anakuwa juu ya wengine. Tumetangaza mfungo wa siku 7 na wewe unafunga siku 7. Uongozi wako uko wapi? Uongozi wako uko wapi? Wewe si uko juu ya? Kama wamesema tuna maombi ya siku 7, basi ya kwako yawe ya siku 10. Tuwatanguli, anza mapema, unganisha nao, wamalize, wewe endelea. Kwa sababu wewe unatakiwa uwe na ziada. Kama nyote wote tutafanana, tunaongoza nini?
Amen.
Wote tunajua Mathayo 2 ngapi? Yohana 2. Wakati hao wanajua Mathayo 2, wewe na Yeremia. Wakati wanajua Yeremia, nina na Ufunuo. Kwa sababu lazima niwe na zaidi cha kuwafaa wengine.
Amen.
Ndio hapa tuseme tunataka heshima. Tenda kazi asiye na sababu ya kutayari.
Kwamba umekubaliwa. Unafikiri unajionyesha, unasema na unapita unadundika, unasema jamani mmeniona. Hakuna cha umeniona. Kile ulicho nacho kitatuonyesha. Na ndio maana nasema hauwezi ukasema jamani hamjaniona. Wewe usiseme hamjaniona. Unaenda kakata kule nyuma watasema kuna mtu fulani kama tulimuona hapa. Watakutafuta wenyewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya viongozi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwenye hiyo nafasi ambayo unayo, ambayo Mungu amekupa, yamkini hata sasa hivi hapo unaanza kujiuliza, hivi kweli Mungu mimi kweli? Mpaka kama ni mambo magumu, mpaka kama yanachoma, ni kweli unatosha. Yaani unatosha hapo ulipo. Unatosha sana tu. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 25. Mathayo 25. Mathayo 25, twende hapo. Mathayo sura ya 25. Tumefika 25:15, tuanzie hapo. Nianzie mstari wa 14, Mathayo 25 nianzie mstari wa 14. Anasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1. Kila mtu kwa kadri ya uwezo akasafiri. Nataka udake hiyo point. Kila mtu kwa kadri ya uwezo. Kwa hiyo hapo ulipo sio kwamba ni bahati mbaya, upo uwezo ndani. Wameona kabisa unafaa kuwa kiongozi wa jumuiya, wanaona kabisa unafaa uwe kiongozi wa kina mama, wameona kabisa unafaa kuwa mzee wa kanisa, kwa kadri ya uwezo ulioko ndani. Gideon anasema kwenye kitabu cha Waamuzi 6, ukisoma kuanzia mstari wa 10 ukishuka hapa, anaambiwa yeye ni shujaa. Anatoa maelezo sana. Shujaa, mimi ni shujaa kama shujaa, mbona mabaya yametupata na nani? Na ziko wapi zile habari walizotuhadisia baba zetu? Anaeleza. Yule malaika anamwambia, nenda kwa uwezo wako huo huo ulio nao huo. Ikiko kitu humo ndani, iko hazina ya Mungu ndani, ila tu hatuioni kwa sababu hujaamua kufanya. Lakini utakaponyanyua mguu ndipo anawezesha hapo. Utakaposema ninaanza, anawezesha hapo. Huwezi ukajua. Je, huyu aliyepewa hii moja, kama angeweza kufanya zaidi ya mara 5 angekuwa na ngapi? Sasa angekuwa na nyingi kuliko wale wengine. Lakini akazika. Wakati angeenda na moja ikazaa moja, ina maana na mbili. Akienda tena mara ya pili, ameenda na mbili, zile mbili akiuza anapata 4. Mara ya tatu akiuza anapata 8. Mara ya nne anapata ngapi? 16. Mara ya tano anapata ngapi? Lakini akafanya nini? Akazika. Ndivyo tulivyo. Mimi hapana, kwa kweli. Wale wakina Rita ndio wamezoea. Hakuna aliyezoea. Hayupo. Hicho ulicho nacho ukiamua kukifanyisha zaidi kitazaa zaidi. Kwa kadri ya uwezo ulio nao, mtu wa Mungu. Usidharau kwamba sasa si wenyekiti tu. Wewe unautazama ni wenyekiti tu. Sio wenyekiti tu kwamba tukikaa hapa tuseme mwenyekiti yupo anatuanzishia vikao au mimi si katibu tu nikiandika nitamaliza nitatunza kwenye faili. Zalisha, ona zaidi. Fanya zaidi ya huo wenyekiti, ya huo ukatibu. Fanya zaidi, kitazaa zaidi. Sio uzike. Na kweli unaweza ukazika, akija usema kwani si nimemaliza muda wangu? Si miaka 4 tumemaliza. Wachaguliwe wengine. Na Mungu alivyo, sio wasali, anakurudisha tena.
Hapo tunaonaga tunaota kabisa na vichwa. Kwani kuna mwingine? Si wameniona tena mimi nafaa. Ui. Sio kwamba kurudi kwenye nafasi kwa sababu mara ya kwanza umefanya vizuri. Mungu sio wa hasara, anataka ufukie mashimo ufanye zaidi.
Amen.
Kwa sababu akiangalia anaona huko hakuna ulichokifanya. Sasa huyu ngoja nimpe tena nafasi. Huenda hapa atafanya zaidi. Anaona bado hujaelewa na hujaona kwamba nimerudishwa kwa sababu gani. Mimi nafikiri tu ni mzee tu, mzee wa kanisa, nimechaguliwa tena. Haujachaguliwa tena kwa sababu ulifaa sana awamu ya kwanza. Mungu anavyoona sio kama sisi tunavyoona. Amekurudisha tena kwa sababu ya yale magepu yale. Kwa hiyo anakupa nafasi nyingine, aone kama utayafikia, aone kama utamzalia zaidi. Yeye sio wa hasara. Sasa anaona akiangalia faili nimeandika tu alama nyekundu nyekundu tu. Haoni tu, yani haoni, yani mbingu hazishangilii kwa sababu ya faili lako. Kwa hiyo tusije tukaota mapembe tukasema tumerudishwa kwa sababu tumefaa. Wewe hakikisha tu unajua kwamba kwenye nafasi hii ambayo Mungu ameniweka, ameniweka kwa ajili ya sababu zake, na kwa ule uwezo aliowekeza ndani yangu sijautumia. Kwani Gideon analalamika, anasema, wewe anamwambia nenda, na alivyoamua kwenda, sasa alifanya kitu kikubwa. Lakini ukikaa hapa unasema tu fulani atafanya, fulani atafanya, hatutaona hayo matokeo. Na matokeo tunayosubiri kuyaona kwa mtumishi hapo Mama Queen, sio tunayotarajia kuyaona kwa Lita. Hapana. Ni kweli nyote wenda ni mwenyekiti msaidizi na wewe ni mwenyekiti. Haimaanishi kwa sababu mmepewa jina moja wote mko kwenye kiti kimoja cha mwenyekiti kwamba nyote mtafaa kinya kimoja. Anachokiona Mungu alicho sababu ya kuweka hapo sio sababu ya kumweka huyu. Anachokiona kwamba nimemwekea mwenyekiti hapa sicho anachokiona hapa. Kama ninaenenda kama mataifa. Kwenye kitabu cha Warumi 12 anasema mstari wa kwanza na wa pili, anasema msifuatishe namna ya dunia hii. Kama ninafuatisha namna, nataka nitofautishe kutoka wapi sasa? Lazima mimi nijionyeshe kutokwenda sawasawa na mataifa yanavyokwenda, haonyeshe utofauti kati ya mataifa na ambaye sio wa mataifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitakachotutofautisha ni namna gani tuko naye huyu ambaye tumesema tumeamua kukutumikia. Kitatutofautisha, kitatuonyesha, yani hata ujibaraguza siku hiyo analita tupigie na jinzi na laba na mtisheti mkubwa, lakini tutasema pamoja na mjinzi uliovaa. Wewe huku sio. Anasemaje nani aliyemkana? Wanasema huyu, yani wewe mbona hata kuongea bwana wewe, mbona hata kutembea. Kwa hiyo kuna namna tutakuwa watofauti. Na sisi watu wa Mungu kama viongozi, ndio maana nimesema hatuwezi kwenda sawa. Kama tumesema jamani, leo tuna ratiba ya kusoma neno, sawa. Tutasoma sura ngapi? 3. Wewe soma 9. Kwa sababu Mungu anakuamini wewe kwamba kuna kitu cha zaidi ambacho unaweza kuwasaidia wengine. Si kwamba una akili kuliko wao, ila ile neema iliyokubeba, iliyokuweka kwa wakati huo, ndiyo inayokuwezesha kufanya zaidi ili uwe na cha kuwasaidia. Sio wanakuja, mtumishi, tunaomba utuombee. Tumesema tuwatangulize na wengine. Kumbe una kitu. Una. Wakisema simama tuombe. Sasa hapa Mungu wa mbinguni wangejua. Ndio, amina, amina, mbarikiwe mtumishi. Tunaomba fulani tusaidie kuomba kwa sababu tumesema tuwatangulize. Tuwatangulize au huna kitu? Haleluya. Haleluya. Sisi Tunaosomwa, tunakusomaje? Tunakusomaje wewe kama kiongozi uko nje huko? Sishasikiaga hizi habari. Hivi fulani ndio na yeye ni kiongozi kweli? Jamani, kama na yeye ni kiongozi kweli, hata mimi nafaa kuwa kiongozi. Ina maana kuna namna ambavyo huko nje anasomeka visivyo sawa. Kama viongozi tunasomekaje? Sisi ambao tunatakiwa kumulikia wengine, sisi ambao tunatakiwa tushike wengine mikono kwamba tukanyage hapa tupite hapa. Ndio maana nimesema kuwa kiongozi usio kikundi gani sio tu sifa ya kwamba ni kiongozi, ni utumishi kama utumishi mwingine. Haleluya. Kwa hiyo tukae tukielewa, tusichukulie kawaida. Sio kawaida. Mungu anataka tuone kwamba kuna kitu cha zaidi ambacho kipo ndani. Haleluya. Kwenye kulitumikia kusudi lako na ukitenda vema ndiko kuna kuongezeka. Yaani maongezeko ya mwilini na ya rohoni. Kwa sababu ukimtafuta, anasema nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii, Mithali 8:17, na wanitafutao kwa bidii wataniona. Ina maana kumuona kwangu ni ile bidii ninayowekeza. Sasa turudi kwenye ile Mathayo 25 kwenye wale waliopewa talanta wale. Si watano alipewa tano akazalisha akapata tano, na wa mbili aka. Hebu fikiri yule ambaye alizika, walisemaje? Alisema mnyang'anyeni, mpeni yule. Ina maana kufanya vema kwa yule kulisababisha huyu anyang'anywa aongezewe. Lakini naye angekuwa hajatenda, ina maana wangenyang'anywa wote akarudishiwa mwenye mali. Tuko hapa hivi, tuzungumzie tu ile ya kawaida. Tuna watumishi wengi sana tunaowafahamu, si ambao wamekuwa wakituhubiria sana kipindi cha nyuma na tukiyasikia na majina yao sana. Nafikiri hata wewe mwenyewe ni shahidi, utaanza kusema hivi fulani tulikuwa tunamsikia, mbona siku hizi hasikiki? Ameenda wapi? Si kwamba amekufa, yupo, imechukuliwa talanta, amepewa mwingine, yupo. Lakini ile neema iliyokuwa inambeba mpaka ukamsikia, ukamjua, ukaona kuna vya kukufaa, ilipochezewa akasema mnyang'anye. Wenda ni kiburi, wenda kujiinua, wenda kukosa unyenyekevu, wenda ikapelekea kunyang'anywa ile neema, akapewa mwingine. Lakini kama mwingine naye hajaonekana, anarudishiwa mwenye neema yake, anakaa nayo. Ndio maana anasema nikatafuta mtu miongoni mwao. Anamtafuta kwa staili zote, kwamba kwenye kuongeza watu na kwenye kusikia anasemaje. Ndio maana anasema na nilipotafuta sikuona, mkono wangu ndipo uliponiletea wokovu. Kama akikosa, anachukua vilivyo vya kwake anaenda navyo. Kwa hiyo nafasi yoyote tulizonazo wapendwa katika Kristo ni utumishi kama utumishi mwingine. Unahitaji unyenyekevu, unahitaji bidii, unahitaji kujitoa pasipo kujihurumia kwa staili yoyote, ili mradi Mungu asipate hasara. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Kwenye kitabu cha Yeremia 48. Yeremia Mstari wa 10. Yeremia 48 mstari wa 10 anasema hivi: na alaaniwe mtu yule afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu. Nataka hicho kipengele A. Alaaniwe mtu yule afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Bwana Yesu asifiwe. Madhara ya kutokufanya kazi ya Mungu kwa bidii, unafungulia mlango wa laana. Na kitu ambacho huwa kinaniumiza sana kwenye huu mstari hasa anaposema alaaniwe mtu yule afanyaye kazi kwa mkono mlegevu. Ni mimi Lydia nikifanya kwa ulegevu, hii laana haiko juu yangu tu, inatembea mpaka kwenye uzao wangu. Haleluya.
Amen.
Utasema kwa nini? Kwenye kitabu kile cha Danieli sura ya 9, Danieli alipovisoma vitabu akatambua majira ya kukaa kwenye ukiwa ni miaka 70. Na ukija kujua kwa nini walikaa kwenye ukiwa ni kwa sababu ya madhara ya baba zake na babu zao huko. Huenda Taki na Danieli walikuwa hawajazaliwa kwa wakati huo, lakini ule ukosefu, jinsi walivyokosea, ikapelekea mpaka uzao wao ukajikuta huko utumwani, huko kwenye ukiwa miaka 70. Na Danieli asingejua, asingesoma vitabu, asingetambua kwamba tuko hivi kwa sababu gani. Sasa je, kama anasema alaaniwe mtu yule afanyaye kazi ya Mungu kwa mkono mlegevu, mimi ndio nimefanya, ina maana nimebeba na uzao wangu nimeuingiza kwenye laana. Okay, turudi kwenye ile Yona walipopiga kura kujua mabaya haya yametupata. Angalia madhara ambayo yameisha tokea kwa sababu ya mtu mmoja. Wewe unasababisha madhara mangapi pale unaposhindwa kukaa kwenye nafasi yako? Unasababisha madhara mangapi kwenye ufalme wa Mungu na kwenye maisha yako kwa ujumla pale unaposhindwa kukaa kwenye lile kusudi la Mungu alilolikusudia? Yeye yuko kule amechapa usingizi, hao wanatupa mpaka mizigo, meli inasukwasukwa tu. Wanasema labda ni uzito wa mali tulizofungasha hii mizigo tutupe baharini. Ni vingapi vimetupwa kwa sababu tu ya sisi kutokukaa kwenye nafasi? Tunachukulia tu kwa sababu ni vikundi, yaani kama kitu mengineyo sana. Hapana, ni utumishi kama utumishi mwingine, ni huduma kama huduma nyingine. Yaani kama ambavyo tunaheshimu tunapoona wainjilisti wachungaji wamepanda madhabahuni, vivyo hivyo, kwa sababu nyinyi huku chini ndio tumepewa kundi kubwa, ndio tumepewa kuhakikisha tunafuatilia hao watu wanakaa sawa sawa, ili kuwasogezea hao wanaokuja kusimama madhabahuni. Sasa unaposhindwa kufanya, ndio maana anatamka neno gumu namna ile, alaaniwe, kwa sababu utasababisha madhara makubwa, utasababisha hasara. Na ndio maana kwenye ile Danieli 6 anasema ili mfalme asipate hasara. Kama mfalme wa dunia hii hataki hasara, je, Mungu wa mbinguni ni zaidi? Kama ni zaidi, na ndio maana anatamka hilo neno, alaaniwe mtu yule afanyaye kazi ya Mungu kwa mkono mlegevu, kwa sababu katika ulegevu kuna madhara ambayo ufalme unaingia. Katika ulegevu na kunungunika na kunyosheana vidole na kuona kwamba fulani alitakiwa kufanya sio huyu, kuna hasara inaingia. Kuna kitu ambacho Mungu alikitarajia aone kinatokea, hakitatokea kwa sababu tunakaa tu tunabaki kunyosheana vidole. Na ndio maana nimesema kwenye mambo ya Mungu hayana cha wote, yana cha mimi ninapokaa kujua kwamba Mungu umeniweka kwa ajili ya nini. Kama umeniweka kwa ajili ya 1 2 3, basi nihakikishe kwenye hilo jambo hasara haingii. Lakini tukijiangalia kwa ujumla, si tuko wengi, tuko wengi, mko wengi, lakini kwa nini wewe? Ni laana ngapi zimeachiliwa kwetu? Na maana laana Kisha ingia, unaweza ukaona vitu vyako huku vinapigwa, unaanza kumkemea pepo, shetani shindwa, toka, achia mali zangu, achia kazi yangu, achia nafasi yangu ofisini. Kumbe hata shetani hakuwa na mpango, ila tu kwa sababu mkono wa Mungu haupo hapo, laana ikaja kwako. Ilipokuja kwako, amepata nafasi na anaenda kushtaki kabisa, anaenda kushtaki. Yule ndio alimweka pale wewe mwenyekiti. Ona wanavyotafunana, waone wala, hebu ona wanachokifanya. Laana inakuja juu yetu, laana imepita kwenye familia zetu, laana imepita kwenye ndoa zetu. Tunaona laana kwa watoto wetu, tunaona haya matukio ya ovyo ovyo haya, vitu vya ajabu vinavyotokea kwa watoto wetu wa kike na wa kiume. Hivi tu mtu wa Mungu, kitu kingine ambacho tunatakiwa kukiangalia na kitusaidie basi. Hivi unajua, unataka kuniambia unaweza kuchunga watoto wako wewe? Unaweza kuwalinda? Si hatuwezi. Umetushinda sisi. Sema ni muhimu sana, tafuta kujua sababu ya Mungu kwa nini amekuweka kwenye hiyo nafasi aliyokuweka, ili nikishajua nipambane, ili haya mengine yasije. Jua kazi yangu nitahakikisha napambana kufanya. Hatuwezi kufanya vema sisi wenyewe kama wenyewe, lakini yuko Roho Mtakatifu atakayetusaidia, atakayekuwa tukimuomba kila wakati, ili atuwezeshe kufanya kila ambacho ametaka tukifanye. Haleluya! Na atatuwezesha, tutahakikisha tunafanya na tunafanikiwa, kwa sababu hatuwezi wenyewe na hatutoshi wenyewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Natamani tuombe kwa dakika moja, kwa sababu ninajua hapa sio mara ya kwanza kutumika, kwamba hii nafasi tuliyopewa kwamba ndio nafasi ya kwanza. Hapana. Je, ni laana ngapi ambazo zimeachiliwa kwenye maisha ya kwetu ambazo zimepelekea tukawa hivi tulivyo? Mabaya haya tunayoyaona, huenda tu vikundi vyetu havikui kwa sababu ya sisi ambao hatukukaa kwenye nafasi. Familia za kwetu ziko kwenye uduni na ukame wa namna ile, ni kwa sababu tu ya sisi ambao Mungu ametuchagua akatuweka mahali, lakini hatujafanya kama vile alivyotaka tufanye. Matokeo tunayotamani kuyaona kwenye hii madhabahu, unafikiri nani atakayeyaleta? Tunasubiri mwinjilisti? Tunasubiri mchungaji? Hapana, ni mimi na wewe ambao Bwana ametuweka. Kama ametuweka, tuzae matunda, na matunda haya yafanye nini? Yakae. Ndio maana nimesema sisi ndio huku chini tuna kazi kubwa. Tukishazaa matunda sisi huku, hao wanaopanda madhabahuni kazi yetu ni kuwatengeneza, wainue ili kundi kubwa tulilolisimamisha huku chini lisogee. Kwa sababu kama sisi tunajihusisha na vikundi vyote, hawa watapokea ripoti. Kazi yao ni kupokea ripoti na kusimamisha lile kundi kubwa. Kama vile tunamkusanyia, anasema unikusanyie Israeli tena wakusanyike mbele zangu. Tunawakusanya waliopotea warudi. Kwa hiyo hawa wanapokuja kupanda madhabahuni wanakuta tushatengeneza kundi kubwa hili hapa. Wao wanainua, wanaliinua kundi zima kulisogeza mbele za Bwana. Je, tunaposhindwa kufanya hiyo laana inayokuja kwenye malango yetu, naomba usimame tuombe kwa dakika moja tu. Tuombe neema ya Mungu itusaidie tupate kutosha, tupate kutosha hapo, maana tumekaa kwenye sehemu ambazo ni kweli hatukutakiwa kuwepo hapo, hatukustahili kuwepo, lakini kwa sababu tulifanya kwa manunguniko, tuombe Mungu atusamehe, kwamba Mungu tumekubali kuanza upya. Ninachofurahiaga Mungu ni jambo moja, anasema hii ndio damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ondoleo. Yaani damu inaondoa, sio ishu ya kunifutia tu, inaniondolea. Kwa hiyo kama nilishafai kufanya kwa ulegevu huko, ikaachilia laana na makosa, ile damu itapita ifute na kuondoa, na ikishaondoa mnaanza upya. Sasa tunapoanza upya ndio hapo kila mmoja sasa ni kujitafuta, kuhakikisha nasimama. Ni kweli mimi ni mwenyekiti, nyuma ya mwenyekiti huu ulionipa kuna picha gani? Nikishaiona nifanye kwa bidii, yaani nifanye kwa bidii pasipo kujihurumia. Inua mkono wako mbele za Bwana Yesu. Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema kwenye kila nafasi ambayo uliwahi kunipa nikutumikie. Nilipofanya kwa ulegevu, neno lako limesema, amelaaniwa mtu yule afanyaye.
Yesu, na kila shtaka alilonalo shetani mbele zako, e Bwana Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, ninakusihi Bwana, unihurumie, unisamehe, unitakase katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Aya, nenda mbele za Bwana, wewe ndio unajua uliwahi kutumika wapi. Mwambie Baba, naomba toba ambavyo sikukutumikia kwa uaminifu, uliponipa ule uongozi wa mwenyekiti wa kina mama, uliponipa ile nafasi kuwa mwenyekiti wa jumuiya, uliponipa nafasi ya uzee wa kanisa, nilipofanya kwa ulegevu Bwana Baba, ninaomba toba, ninaomba rehema kwenye nafasi ya ukatibu Baba ulionipa, ninaomba rehema, ninaomba msamaha. Umesema amelaniwa mtu yule afanyaye kazi yako kwa mkono mlegevu. Baba, sisi ni viongozi uliotuweka kwenye haya malango na madhabahu hii Bwana ya Kisungu, ninakusihi katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninasihi damu yako ipite ikatunenee mema, ipite ikatuondolee kila aina ya laana ambayo imeachiliwa juu yetu, imesababisha vifungo mbalimbali kwenye maisha yetu, yamkini hata hayo magonjwa tunayopitia na huo ukame tunaopitia na huo ukaufu kwenye familia, huo ukame kiuchumi, ni kwa sababu ya ile laana, kwa sababu hatukukaa kwenye nafasi, kwa sababu hatukusimamisha cha kwako. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante.
Katika jina la Yesu, kuyafanya yaliyo mapenzi yako Bwana.
Kwa damu ya mwana kondoo. Asante Roho Mtakatifu, asante Baba mwema, asante Mungu mtakatifu, asante Mungu tupendaye, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo.
E Mungu, tunakusihi, tunakuomba Mfalme, kwa neema yako Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo, tusaidie Bwana, tuwezeshe ili Mungu tuweze kuliishi kusudi lako na kuyafanya mapenzi yako, Mfalme wa amani.
Mungu wa rehema, kila laana iliyoachiliwa kwenye familia ya kuhakikisha tunatumika kwa bidii pasipo ulegevu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kitu kingine, kwa sababu shetani anajua kwamba ninapofanya kazi ya Mungu kwa ulegevu kuna laana, anaachilia yani ubize kwenye mambo ya kwetu sana, mambo ya Mungu tunayapeleka kama mengineyo, yani tunayachukulia kama mengineyo. Tunakuwa bize sana na mambo ya kwetu, lakini mambo ya Mungu tunayachukulia kama mengineyo, kwa sababu anajua kwamba ninapofanya kwa ulegevu moja kwa moja kuna laana inakuja kwangu. Kwa hiyo ananiweka bize na vitu vya kwangu, lakini vya Mungu navichukulia kama mengineyo. Sasa na sisi kwa sababu anasema analituma neno lake kututoa kwenye maangamizo, ndio maana anatufunulia neno lake tukapate kujua ili tusiangamie. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 35 amesema tutafute kwanza ufalme wake na haki yake, hayo mengine tutafanyaje? Tutazidishiwa. Lakini sasa tunajikuta yale mengine ya kuzidishiwa sisi ndio tunayopambana nayo. Yaani kama vile kwenye unaweza ukaenda labda buchani au nini sokoni, anasema nipe karoti kilo 1, akakupimia karoti kilo 1, akachukua karoti nyingine ndogo nyongeza akakuwekea. Sasa wewe badala ya kuhangaika na hii kilo 1, una focus kwenye kile kimoja alichokuongezea. Sasa ndivyo ilivyo. Shetani ametusababishia kwa sababu anajua kwamba ninapofanya kwa ulegevu kuna laana. Kwa anachokifanya ananiweka bize kwenye mengineyo. Yaani yale mengineyo yale mimi ndio ninayopambana nayo. Sio kwamba tusifanye kazi, sio kwamba tusifanye biashara, hapana. Lakini inapelekea kwamba muda ule ambao Mungu anataka nifanye cha kwake, mimi niko busy na ya kwangu, ya Mungu ni kama mengineyo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tusipoteze muda kutafuta mengineyo, tutumie muda wetu kutafuta ufalme. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tutumie muda wetu kutafuta mambo ya ufalme, sio kutafuta mengineyo. Ndio maana unakuta mwingine hata kanisani anaacha kwenda kwa sababu tu anafanya biashara mpaka Jumapili. Sasa huyo kaishakamatwa, yani kaishakamatwa na mengineyo. Yuko zaidi na mengineyo ya Mungu ameweyaweka pembeni. Haleluya.
Amen.
Na ninapofanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, inapelekea kuharibu kabisa maisha yangu ya mwilini na maisha ya rohoni. Inanipelekea kuharibu maisha yangu ya nini? Ya kiroho na ya mwilini. Inanipelekea mimi kuzikosa mbingu. Na ndio maana nimesema haya mambo ya Mungu hayataki wingi, yanakutaka katika umoja. Kwa sababu utakaposimama nitasimama mimi kama mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hebu kwenye kitabu cha Mathayo. Kwenye kitabu cha Mathayo 25 ile 26. Mathayo 25 mstari wa 26. Tasoma kuanzia mstari wa 26. Mathayo 25:26 anasema, Bwana akajibu akawaambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba. Naomba upate hiyo pointi hapo. Ilikupasa kutoa fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningepata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10.
Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kila alichonacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwa na kilio cha kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikapelekea huyu aliyepewa talanta akafanya kwa ulegevu, ilipelekea kuharibu maisha yake ya mwilini na ya kiroho pia. Alizikosa mbingu na akakosa faida ya duniani. Kwa hiyo itupe mzigo wa kusema, kujitafakari na kuona kwamba kila mmoja kwa nafasi ambayo Mungu amemweka, asijitazame kwamba mimi si mwenyekiti tu, mimi si mzee wa kanisa. Kumbuka huko huko kama tulivyosema, imebeba baraka zako, imebeba maongezeko yako, imebeba heshima yako, imebeba kibali chako, imebeba kila kitu cha kwako kwenye hiyo nafasi ambayo Mungu amekupa. Kwa hiyo isije tukaharibu maisha yetu ya mwilini na tukayaharibu ya rohoni. Angalia, talanta amenyang'anywa na bado anaambiwa mtupeni kule, na maana mbingu kwake hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Naambiwa muda wangu umeisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nizungumze kitu hiki. Kila mmoja tumepewa nafasi na kila mmoja anatakiwa kuwajibikia nafasi ya kwake.
Amen.
Vitu ambavyo ni wasii katika jina la Yesu vya kujiepusha navyo. Acha wivu.
Mm.
Acha wivu.
Amen.
Aliyepewa alicho nacho muombee kiendelee.
Amen.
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 Aliyepewa hiki Mungu, yani sio chake, amepewa.
Yes.
Huenda wewe unacho cha zaidi, lakini kwa sababu hujaamua kukitoa, hujui kama unacho.
Amen.
Usizike talanta yako kwa kufocus kwenye cha mtu mwingine. Ndio maana nimesema kila mmoja asimame kwenye nafasi ya kwake, sio yule.
Amen. Amen.
Atakapokuja atauliza kama alivyokuwa anawaita watalanta wale. Nilikupa 5, umefanya nini? Ulinipa 5, nimezalisha hizi.
Mm.
Sogea huku. Nilinipa 2, nimezalisha nyingine, kaa hapa. Tusiwe yule mpumbavu aliyeenda na mashairi mengi, navuna, unajua unavuna usipopanda. Kwa hiyo hivi vitu Mungu ameweka ndani yetu viweze kwenda na vitusaidie, vilete matokeo. Acha wivu.
Amen. Amen.
Huwezi kuwa mimi, siwezi kuwa wewe.
Amen.
Na ndio maana nimesema kila mmoja tafuta kuona kilichoko nyuma. Anakupa kwa kadri ya uwezo. Kwa hiyo uwezo wa kwangu sio wako.
Amen.
Kwa hiyo ukikaa kuhangaika na uwezo wa Lydia, unapoteza wa kwako. Yaani unajiondolea cha kwako pasipo wewe kujua.
Amen.
Unaua cha kwako pasipo wewe kujua. Unajitengenezea mauti pasipo wewe kufanya nini?
Amen.
Tunarudi kwenye ile Mwanzo sura ya 4, anaambiwaje Kaini? Ukitenda vema utapata kibali. Usipotenda vema mauti inakuotea malangoni.
Wow.
Kwa sababu nini? Ni mauti, kinacholeta mauti wivu.
Mm.
Inaweza isiwe mauti ya kuniua kiroho, ikaua hicho kipawa changu, ikaua kazi zangu, ikaua biashara zangu, ikaua, yani ikaua maisha yangu, nikawa tu na ukame, nikawa hivyo. Lakini chanzo chake ni nini? Wivu.
Mm.
Kama ambavyo adui anatupiga, anatuweka bize na mambo mengine, tuache ya Mungu, kwa sababu anajua tunapofanya kwa ulegevu moja kwa moja laana hautaiomba, itakuja yenyewe.
Amen.
Kama ambavyo nitaanza kuwa na wivu na kuhangaika na vipawa vya watu wengine na kuhangaika na wengine, ambavyo mauti sitaiomba, itakuja yenyewe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ni kusii katika jina la Yesu, wivu achana nao.
Mm.
Na isitoshe basi, Eliya aliomba kufa.
Mm.
Mungu akampa chakula kula, akala, akatembea kwa nguvu ya chakula kwa siku 40. Lakini akaona bado anaenda kujificha. Anaanza, kwani mimi ni bora kuliko babu zangu? Kama wewe ushajionea kufa, usitake na wengine wafe.
Amen.
Acha wengine waendelee, wewe kufa.
Amen. Amen.
Na Mungu akasema, kwa sababu umetaka wewe kufa, sikiliza, nakupa.
Mm.
Nenda kawatie mafuta Yazaeli, amtie mafuta Yehu, Eliya atakaa kwenye nafasi yako wewe.
Mm.
Kitakachomshinda Yehu, upanga wa nani utamuua.
Amuua. Yes.
Kitakachomshinda huyu Elisha atafanya nini?
Atamuua.
Atakiua. Kwa hiyo tuko hapa, ndio maana kuna vikundi tofauti tofauti.
Yes. Mm.
Hakuna wakora, hakuna wakefa, hakuna wanani. Kwaya hata ziwe 20, hakuna sisi tunaimba sana au hawajui kuimba, na hakuna wewe unayesema hawajui ndio hujui kabisa.
Amen.
Yaani haujui. Wote tupo kwa ajili ya kujenga mwili mmoja wa Kristo. Kitakachoishinda kwa ya vijana, kwa ya kuu wataua.
Amen.
Kitakachoshinda kwa ya kuu, kwa ya ulinzi watafanya nini?
Wataua. Haleluya.
Amen.
Kitakachowashinda wamama fellowship, upanga wao utakikata. Kwa hiyo tusikae kunyosheana vidole na kujitengenezea mauti kwenye maisha yetu. Na hata tukijikalisha kwenye kujitengenezea mauti, baraka zetu zimeambatana nasi ambazo tumeshikamanishwa ardhi na mbingu. Tunakumbuka kwenye kitabu cha Hesabu nafikiri 16, wanampiga vita Musa, wewe ndio wewe. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Musa aliomba neno moja, Mungu ijulikane wewe ndio umeniita. Kwa lugha nyepesi namna hii, kama hataki kutuhurumia na kama anataka tuenende kawaida na kwa mazoea ambao tumekuwa na kawaida, yani mimi mwenyekiti, mimi katibu, mimi mzee wa kanisa. Wazee wa kanisa mlioko hapa, Mungu awasaidie, awape jicho la kuona kwamba kuna nini huko, kwa nini amekupeleka uhesabu zile fedha. Kuna kitu gani ambacho anataka ukione. Asante kwa sababu